Februari 2 mwaka 2024. Karibu katika Jambo la Leo. Mimi ni Esther Chilato. Jumla nyumba mpya za kisasa 42 zimekabidhiwa kwa waathirika wa bwawa la maji tope waliotokea Novemba 7 mwaka 2022 katika mgodi wa almasi wa Mwadui uliopo wilayani Kishapu mkoani Shinyanga na kusababisha maafa makubwa ikiwemo kubomoka kwa baadhi ya nyumba katika vijiji vinavyozunguka mgodi huo, huku wananchi wanne miongoni mwao wakikataa kufidiwa nyumba na kuhitaji fedha. Akizungumza katika hafla ya kukabidhi nyumba hizo zilizoko eneo la Mji Mpya katika kijiji cha Ng'wahoro kata ya Mwadui Luhumbo wilayani Kishapu, mkuu wa mkoa wa Shinyanga Christina Mndeme amewaasa wananchi kutunza nyumba hizo ambazo zimetolewa na mgodi huo kama fidia mbadala kwa wananchi hao, huku akiagiza mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira vijijini RUWASA kuhakikisha eneo hilo linapata maji safi na salama kwa ustawi wa jamii.
Niwaombe ndugu zangu, mlinzi wa kwanza ni mwananchi mwenyewe, mtunza mazingira wa kwanza ni mwananchi mwenyewe. Lakini vile vile niwaombe wale wananchi ambao bado mko katika maeneo yale hatarishi, naomba muondoke. Mlihitaji nyumba, nyumba mmejengewa. Naomba sasa tuondoke katika yale maeneo hatarishi, tuje katika eneo hili la makazi yaliyo bora.
Na sasa ni jambo la Mwanza ambapo kijana mmoja anayefahamika kwa jina la Benjamin Ezekiel, mkazi wa mtaa wa Kisoko kata Luchelele jijini Mwanza, amenusurika kifo mara baada ya kuchanwa tumbo na kitu chenye ncha kali hadi utumbo kutoka nje. Wakizungumza na Jambo FM, baadhi ya mashuhuda wa tukio hilo wamesema chanzo cha tukio hilo ni ugomvi uliozuka mara baada ya kijana huyo kumkanyaga mwanaume mmoja aliyekuwa amekaa na mke wake katika genge lao la kuuza mboga mboga, na mara baada ya kumkanyaga basi mwanaume huyo kwa kushirikiana na mke wake walianza kumpiga na kupelekea majeraha katika eneo la tumbo.
Walikuwa ni vijana wawili, mmoja ni mchunga ng'ombe na mwingine alikuwa ni kijana wa mtaani anaitwa Benjamin. Sasa walikuwa wanatoka wanaenda zao nyumbani, walipofika maeneo ya senta hapo kwa huyo mama anaitwa Mama Gidi, ni kibandani kwake. Yule kijana mwingine alimkanyaga yule mzee anaitwa Baba Gidi, akawa amempiga banzi mashavuni. Baada ya kumpiga banzi, alimuuliza unanipigia nini? Yule mzee alikuja juu na kumpiga tena. Kijana yule mwingine Benja akawa ameingilia. Akauliza kwa nini unampiga mwenzio? Yule mzee akasema kwani wewe unaamua nini? Baada ya hapo yule mama akaingilia, anaitwa Mama Gidi. Akaingilia akaja na lifimbo akampiga Benja mgongoni. Wakaanza kupigana hapo, kupigana kupigana, tukawa tunaachanisha. Mara kidogo kuna bodaboda akaja. Alipofika yule bodaboda akauliza kuna nini, kuna nini? Yule bodaboda akawa amechukua pikipiki akaiwasha akamgonga Benja. Benja akaamka, hajaamka vizuri kapigwa lifimbo na Mama Gidi. Mama Gidi akachukua tena likita akampiga. Baada ya hapo tukawa tumeingilia sisi vijana wa mtaani. Mama Gidi akachukua lifimbo tena la chuma akamchoma tumboni, akavuta hivi. Akavuta kwa tumbo hivi, utumbo ukawa umetoka nje.
Baada ya pale jamaa walivyoondoka, wamefika hapo mbele, ndo wakarudi, yule mwingine amevua shati. Wamevua shati pale, yule mwingine akaanza kusema kwamba utumbo uko nje, utumbo uko nje. Umeona? Ndo kumwambia jamaa kweli utumbo umening'inia kwa nje hapa kwa pembeni.
Na sasa ni mkoani Shinyanga. Wakala barabara TANROADS mkoa wa Shinyanga wamesema tayari wameanza utekelezaji wa uwekaji wa matuta katika eneo la Bugwetu barabara kuu ya Shinyanga kuelekea Mwanza mara baada ya wananchi wa eneo hilo kukata barabara kwa lengo la kushinikiza kuwekewa matuta hayo ili kudhibiti ajali ambazo zimekuwa zikitokea mara kwa mara. Kaimu meneja wa wakala barabara TANROADS mkoa wa Shinyanga Mhandisi Joel Samuel amesema hayo leo wakati wa mahojiano maalum na Jambo FM na kuongeza kuwa kutakuwa na matuta mawili katika eneo hilo ili kudhibiti mwendo kasi.
Timu tayari ipo site, wamemaliza kazi ya kurudishia uharibifu ambao ulifanyika na wananchi na tayari wameanza kufanya maandalizi ya kuinstall hayo matuta. Vifaa vya lami viko pale na kutakuwa na matuta mawili kimsingi, tuta kabla ya ile junction ya Badakuli na baada ya junction ambayo yatatanguliwa na zile rumble strip, vile vituta vidogo vile mnaziita rasta. Kutakuwa na rasta pande zote. Hii tunalazimika kufanya hivyo ni kwa sababu sasa waendesha vyombo vya moto wanashindwa kutii sheria na kuobserve alama za barabarani. Lakini niombe na nitoe rai kwa waendesha vyombo vya moto Kuendelea kutii na kuobserve alama za barabarani.
Na polisi nchini Kenya wamemkamata mlinzi aliyekuwa akilinda kituo cha kushughulikia gesi wakati mlipuko wa moto ulipotokea, lakini bado haijafahamika ni mashtaka gani huenda akakabiliana nayo. Vyombo vya habari vya eneo hilo pia vinaripoti kuwa mamlaka inawatafuta makanika wawili walioonekana wakirekebisha gari karibu na eneo lilipotokea mlipuko, ambao wanadaiwa kusababisha moto baada ya kuwasha gari walilokuwa wakitengeneza. Mamlaka ya kudhibiti kawi nchini Kenya imesema ilikataa kutoa kibali cha ujenzi wa kiwanda cha kujaza na kuhifadhi mitungi ya gesi ya kupikia katika eneo ambalo mlipuko huo mkubwa umetokea jana usiku na kuua watu watatu huku wengine takriban 300 wakijeruhiwa. Mamlaka hiyo imesema ilipokea ombi la ujenzi wa kiwanda hicho tarehe 19 Machi 2023, Juni 20, 2023 na tarehe 31 Julai 2023, lakini maombi hayo yote yalikataliwa baada ya muombaji wa leseni kushindwa kuthibitisha mikakati ya kuhakikishia usalama wa wakazi wengi wanaoishi katika eneo hilo na pia kushindwa kutoa tathmini ya hatari ya kiwanda hicho kuwepo katika eneo la makazi. Tamati ya jambo la leo kwa siku hii ya leo. Kwa jambo lingine la leo na kwa taarifa mbalimbali, endelea kutufuatilia kupitia Instagram, Facebook, X, TikTok, YouTube pamoja na tovuti yetu ya www.jambofm.co.tz.
Jambo la leo.